Katika kuadhimisha miaka 20 ya kuanzishwa kwa jumuiya hii ya ZAFELA, kwanza kabisa sisi kama ZAFELA tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha na kuweza kuifikisha ZAFELA hapa leo ilipo na kutimiza miaka 20. Lakini jitihada zetu hizi zinaenda sambamba na wale wote ambao walichangia kwa hali na mali na kufanikisha kuifikisha ZAFELA hapa leo tulipo. Hatuna budi kuwakumbuka, kuwashukuru pamoja na kuwaombea dua wale wote ambao jitihada zao zimetusaidia kufikia malengo ya kuanzishwa kwa jumuiya hii ya wanawake wanasheria Zanzibar. Kwa namna ya kipekee napenda nimkumbuke na kumshukuru sana pamoja na kumwombea dua Profesa Harub Othmani ambaye ni mwanzilishi wa kituo cha huduma za sheria Zanzibar, ambaye bila kujali maslahi na interest ya kituo cha huduma, lakini aliiunga mkono ZAFELA na kuipa msaada wa kifedha na kufanikisha ZAFELA kuweza kufanya programu mbalimbali ambazo ilipanga kuzifanya kwa kipindi kile ambacho tulikuwa na ukakasi na uhaba wa kifedha. Sambamba na hilo, tuna wajibu wa kumshukuru na kuzidi kumwombea dua mwenzetu wakili msomi ndugu Abdallah Juma, ambaye kwa namna ya kipekee alionyesha uungwana na moyo mkubwa wa kujitoa kwa kutupatia eneo au chumba katika ofisi yake bila ya kutarajia chochote au bila ya gharama zozote, hadi pale ZAFELA tulipokuwa na uwezo wa kuweza kujimudu na kuweza kutafuta ofisi zetu. Lakini pia tuna wajibu wa kuwashukuru sana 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 wenzetu wa OSIEA, Open Society Initiative for East Africa, kwa namna ya kipekee yani waliweza kutupatia fund kwa kipindi kirefu ambacho ZAFELA tuliweza kukamilisha na kufikia yale malengo na matarajio ambayo tuliazimia na kuhakikisha kwamba yani walengwa wanawake na watoto kwa hapa Zanzibar wanaweza kupata msaada na huduma za kisheria na kufanikisha yale ambayo tulikuwa tumeyatarajia. Lakini zaidi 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 tuna wajibu wa kujitathmini na vile vile kuangalia mwelekeo wetu sisi kama ZAFELA, kwa sababu kuna kipindi katika wakati wa tunaendesha shughuli zetu hapo nyuma, kulikuwa kuna kipindi ambacho tulikuwa tunashindwa kabisa kifedha, lakini kamwe hatukukata tamaa. Tuliweza kuungana kwa pamoja na kuweza kutoa katika mifuko yetu kile kidogo tulichonacho na kuhakikisha kwamba matarajio na azma ya wale ambao tuliona kwamba tuna wajibu wa kuwapatia huduma, basi tuliweza kuwapatia huduma. Lakini vile vile wale wote ambao walikuwa wamejitolea kwa wakati ule, ambao walikuwa wanafanya kazi kwa niaba ya ZAFELA, vijana wetu ambao tulikuwa nao ofisini, hawakujali kwamba wanapata chochote, kwa sababu hakukuwa na malipo ambayo tulikuwa tunawalipa. Lakini zile fedha ambazo tulizokuwa tunazichanga alau kuweza kuwapatia chai na nauli, na waliweza kufanya kazi kwa ari na kufikia malengo ambayo yalipelekea wengi wa wananchi pamoja na serikali kuonesha appreciation kwa kile ambacho ZAFELA tulikuwa tunakifanya, na hili lilikuwa ni faraja kubwa sana kwetu sisi kama ZAFELA ya kuona kwamba jitihada zetu ambazo tunazozifanya na mchango wetu tunaotoa kwa jamii basi unathaminiwa na unaoneshwa kwamba unaonekana kwamba kweli unaleta tija kwa wananchi pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini pia kutokana na ushiriki wetu, serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa awamu zote tangu ZAFELA kuanzishwa, basi imekuwa ikitushirikisha katika masuala mbalimbali ya kitaifa ambayo yanahitaji nguvu za pamoja au ushiriki wa namna ya kipekee kwa pengine makundi ya wanawake au wanasheria. Basi ZAFELA hatukuwa tukiachwa nyuma, tumekuwa tukishiriki. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujipongeza na kuona kweli tumekuwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutazidi kufanya vizuri zaidi mbele tunapokwenda.